Naitwa Eladi Kimario. Kwa kweli ile tukio lilotokea hapa ni ajali moja mbaya sana imetokea. Hii ajali imesababishwa na uzembe wa dereva wa gari. Gari ni Corolla Mark II. Hii ajali imetokea, gari ilikuwa inapita kwenye junction hapo. Ikakosea njia, ikaingia kulia, imeshapita kwenye mataa, ikakosea njia, ikamgonga kijana akiwa amesimama na pikipiki. Huyu kijana alikuwa amesimama pembeni. Imemgonga kutokana na uzembe wa dereva wa gari. Dereva alikuwa amekunywa. Na madereva wengi baadhi wanakunywaga pombe wakiwa wanaendesha magari.
Hivyo tu.
Hata bodaboda, hawa vijana wetu natakiwa makini sana kwenye kilevi. Umakini unatakiwa uwepo. Sasa hapa tayari ameshagharimu maisha ya kijana. Kijana hajafa. Kijana yuko salama. Kijana tuombe Mungu kama hajavunjika. Kama anaenda kupiga x-ray kama hajavunjika ni Mungu amemlinda. Huyu kijana alikuwa anakufa. Kwa madereva kinachotakiwa sisi hata bodaboda tuwe makini sana, tusiwe tunakunywa pombe tukiwa tunaendesha vyombo vya moto.
Tunataka tu mtaji.
Hata mpelelezi Afande Atilio anasema pale Central, hivi vileo tunakunywa, tusiwe tunaingia kwenye vileo tukiwa tunaendesha vyombo vya moto. Madereva tuwe makini sana tunavyotembea barabarani. Tuzingatie hilo kama tunavyoelezwa na Afande Atilio mpelelezi. Mwenye kosa dereva wa gari ndio ameacha njia kamgonga bodaboda akiwa amepaki pembeni. Dereva wa gari inaonyesha kabisa ndio mwenye makosa. Polisi wamefika, wameshamchukua, wameshampeleka kituoni, na kijana amechukuliwa na hiyo gari amepelekwa kituoni.
Waambie baba, ambia punguze, watatuua. Watatuua baba. Wapunguze baba.
Waende kituoni, akitoka kituoni achukue PF3 wampeleke hospitali kwa ajili ya matibabu.
Watakuja kutuua baba.
Mwenye gari amfidie pikipiki yake, kijana watu waendelee na kazi, kwa sababu ule kijana anaonekana ni kijana mdogo, hata kama hajaoa atakuwa na mchumba ili aendelee kujikimu katika maisha yake.
Kwa majina naitwa Tukala, natokea pande za stendi, nafanya kazi hapa stendi. Mimi ni mkatisha tiketi hapa stendi kubwa. Kwa kitu nilichokiona, nimeona gari imetoka spidi huko, dereva Toyo alikuwa amepaki, jamaa kaamua mpitie katika hapa hivi 1 na 2. Nimeona ajali kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jamaa ametoka huko mwendo wa ngiri akaamua mpitie dereva Toyo akiwa amesimama hapo. Na jamaa amevunjika mguu na karushwa kutoka juu mpaka chini. Nilikuwepo nikaona yote hayo. Ni Alteza. Alteza ndio imemgonga jamani. Tunaombeni mkiwa mnaendesha magari msinywe.
Msinywe
Tatizo mnakunywa hata kama alafu
pombe ndio inasawishi watu kunywa.
Changia mzee.
Wanalewa, wanakuja kufanya ajali huku barabarani, hawana hata oya.
huyu pia nilikuwa naye jamani, tukiwa
Wanaendesha magari utazana wanacheza GTA chali yangu.
haifai.
Ile majamaa hapa Arusha wanajipindua mno. Baba wenye magari wanajipindua vya kutosha baba.
Waambie baba.
Yaani baba utaka uamini baba. Hizo ajali ya kwanza la pili. Juu jana, sijui juzi mkaletu pale hivi chini relini kabaki.
Waeleze. Amedanja.
Juzi kati tu tena mkaletu akutana na fuso hapa hapa hivi Adamu na kabaki. Baba wenye magari sijui nataka tumalize wabaki wao barabarani wenyewe. Ase wapunguze bana ase.
Baba wadudu wameisha.
Cha leo ni mtu ametokea huko juu, katoka na mnene wake, mtu kapaki hapo pembeni, pikipiki imepakiwa hapo pembeni ya barabara hapo. Mkokoteni wa matunda huko hapo hivi bado umenyona kula matikiti. Mkokoteni umepakiwa hapo hivi jomba. Mtu katoka huko juu na mia zake, kaja kapita na ile burungu, kapita na mkokoteni.
Alafu nimeiwaka hajapewa
Alafu yenyewe sijui nikaachiwa hata shanta, sielewi hata ni style gani, lakini kwenye magari wapunguze ase jomba. Hajafa huyu. Si Mungu amsaidia, alikuwa ameweka pembeni jomba. Hajafa, lakini ase kilichotokea tumekula hadi matunda ya bure jomba. Yaani hicho cha leo ase huyu amshukuru wenyewe Mungu. Mwenzake jana pale relini kabaki, juzi Adamu hapo hivi kabaki. Dereva kule alikuwa amechachua Davo. Davo kule alikuwa amechachua baba. Uwezo kaniambia kwenye ile kona pale hivi ushindwe kwenda hivi. Eti unyooshe hadi huku hivi baba yako. Kweli inakuja kati iko nani ya kuingia kwa stendi. Ase baba, hawa madereva wajiangalie sana baba.
Naitwa Juma Isa. Kilichotokea tumeona tu gari imetokea huku ikamnyokea kijana mmoja wa pikipiki alikuwa amepaki hapa. Baada ya hapo alivyogongwa tumeona tu kishindo, mtu yuko kule kwenye machungwa mpaka hiyo nguzo hiyo ya alama ya barabara imepindishwa. Yani baadaye kuja kuangalia tunamuona mtu amesokotwa kwenye machungwa kule. Kwa hiyo inaonekana kama huyu dereva alikuwa amelewa.
Au sio mzoefu, kwa sababu hata hapa polisi alivyokuja tumeona ana pressure kubwa, ana malapa, alafu alivyoshuka hapa anatetemeka, ni mtu kama vile amekunywa pombe nyingi, alafu anaendesha chombo cha moto. Huyu kijana alivyogongwa hapa baada ya kuvutwa na vijana wenzake hapa kuwekwa hapo pembeni, alikuwa akivuja damu kila mahali, yani kuanzia puani, mdomoni, ndio sehemu ambazo zilikuwa zikitoa damu. Ila masikioni sijaona damu, ila niliona pua ikitoa damu na mdomoni akivuja damu. Hapana, ni kijana ambaye alikuwa anamsubiri mteja wake tu, sio hapa. Kijana ambaye alikuwa anamsubiri mteja wake, lakini sio hapa, ndio maana alikuwa amepaki hapa pembeni. Ni wrong side kwa sababu gari imetokea huku mpaka kuja kumkuta mtu sehemu kama hii ambayo tunahojiana hapa. Ina maana huku ni nje ya barabara kabisa na ni mtu amesimama. Ni mapolisi tu hao makini waangalia madereva kama vile vipimo vya kupuliza virudi vile madereva. Unajua madereva wengi wanayekaguliwa ni wa mabasi, lakini hao wanaendesha gari ndogo kama wamesahaulika sana. Maana mara mingi sana madereva wanaendesha gari ndogo waga wamelewa.